Tanzania kupitia kituo cha uwekezaji nchini TIC inafanya kampeni ya kuhamasisha wawekezaji wa ndani kuwekeza katika ardhi yao, katika nchi yao. Lakini sasa hivi pia tumeona taarifa kwamba mazingira ya uwekezaji yamerahisishwa zaidi. Sasa ndani ya saa 24 unaweza ukasajiliwa kama mwekezaji. Na unajua mwekezaji ni nani? Kuna mwekezaji yule mzao, lakini kuna mwekezaji yule ambaye anashirikiana na mwekezaji kutoka nje, sema joint venture, kwa ajili ya kuwekeza. Lakini ni hivi karibuni tu kutakuwa na mkutano mkubwa wa wawekezaji hapa nchini ambao utafanyika tarehe 25. Tutazungumza hayo na mengine mengi, lakini tutafahamu pia kuhusu utaratibu ambao tunatakiwa tuufuate ili kusajiliwa kama mwekezaji ama kuwa mwekezaji, vibali ambavyo vinahitajika na utaratibu mzima na namna ambavyo kituo cha uwekezaji kimepunguza hayo mazingira ya urasimu. Na tumemwalika John Mnali, yeye ni mkurugenzi wa uhamasishaji uwekezaji kutoka kituo cha uwekezaji nchini TIC. Mnali, karibu sana.
Asante sana.
Habari za TIC?
Uko salama kabisa.
Mambo yanakwenda vizuri?
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Unajua mara nyingi bwana ukisema kuhusu uwekezaji watu wanafikiri labda mwekezaji ni mtu anatoka nje, anakuja anawekeza kwenye maviwanda makubwa, mashamba makubwa. Kumbe hata mimi na ndugu yangu hapa tunaweza tukawa wawekezaji.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Mwekezaji ni nani?
Ya, mwekezaji ni mtu yoyote ambaye anajishughulisha na shughuli ya halali ya kiuchumi ambayo ina lengo la kumpatia faida. Sasa hii ni kutokana na sheria yetu ya uwekezaji ya mwaka 2022. Kwa sababu unaweza ukafanya uwekezaji mwingine lakini lengo lake labda ni kusaidia jamii tu. Sasa wale wanakuwa kwenye chini ya utaratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Lakini kwa maana ya sheria ya uwekezaji ya mwaka 2022 tunamlenga yule mtu ambaye anashughulika na shughuli ya uzalishaji, inaweza kuwa uzalishaji mali au utoaji huduma, lakini lengo lake ni kupata faida. Kwa hiyo yule ndo ambaye tunamuita mwekezaji. Na mwekezaji huyu anaweza kawa kwenye level mbalimbali. Yaani kuna wawekezaji wadogo, wakati, wakubwa na wakubwa sana kulingana na size ya mtaji. Sasa hapo napo kwa kituo cha uwekezaji kupitia sheria ya mwaka 2022 kuna kiwango kile cha uwekezaji ambacho ndio tuna yule mwekezaji anasajiliwa na kupewa cheti cha uwekezaji, ambacho kimsingi ni kwamba kwa mwekezaji wa ndani kiwe kiwango cha mtaji kisipungue dola 50,000 au fedha za Kitanzania zinazolingana na dola 50,000. Na kwa wale kwa nje basi zisipungue dola 500,000 katika uwekezaji wake. Sasa tukirudi kwa mwekezaji wa ndani, kwa sababu lengo letu hasa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanashiriki katika kuanzisha miradi mbalimbali ya uwekezaji. Kwa hiyo huyu wa dola 50,000 au fedha zinazolingana na dola 50,000 haina maana kwamba awe nazo hard cash. Sio kwamba awe nazo mkononi. Lakini iwe ni thamani ya uwekezaji wake atakaofanya, ambao utakuwa utaonekana kupitia thamani ya ardhi yake, vifaa atakavyovitumia, kama atakuwa kama labda kwa mfano kwenye sekta ya kilimo, ina maana atakuwa na trekta, atakuwa na majengo aliyojenga ya kuhifadhia nafaka zake, atakuwa na vitendea kazi kadha wa kadha.
Yes.
Sasa vile vifaa vyote vile pamoja na ardhi na thamani yake ndio tunayozungumzia kwamba isipungue dola 50,000 au kiasi cha fedha za Kitanzania kinachofanana na dola 50,000. Na ili kuweza kufikia hapo ni kwamba ule uwekezaji ataufanya taratibu. Taratibu, sio siku moja tu pap. Hapana. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, kituo cha uwekezaji kinapompatia cheti cha uwekezaji kinampatia pia mwekezaji muda wa utekelezaji mradi ambao kwa kuanzia anapewa miaka 3.
Yeah.
Kwa hiyo anaenda mdogo mdogo, kama kumejitokeza sababu moja mbili zilizofanya asifikishe kiwango kile na akahitaji kuongezewa muda, basi kituo cha uwekezaji kina uwezo wa kumuongezea tena muda wa mpaka miaka 2 zaidi. Kwa hiyo jumla ikawa 5. Kwa hiyo maana yake kwa ndani ya miaka 5 basi mwekezaji huyu thamani ya uwekezaji wake aliyofanya kwenye hivyo vifaa vya kufanyia kazi au vya uzalishaji visipungue dola 50,000 au kiasi cha fedha kinachofanana na kiasi.
Huyo ni mwekezaji wa ndani.
Huyo mwekezaji wa ndani. Yes.
Na kimsingi ambayo ndo tunamzungumzia zaidi leo kwa sababu tunayo kampeni ya kuhamasisha wawekezaji wa
Sawa sawa.
Uwekezaji wa ndani.
ndani. Na tukisema dola 50,000, Dola za Kimarekani 50,000.
Yes.
Maanake kwa Tanzania ambaye kwa Makambako kule anaweza asielewe ni kiasi gani. Hizi ni kama milioni 100 kwa rate tunayozungumza sasa hivi ni milioni 134.
Yes. Around kama milioni 134 hivi. Yes. Yes.
Yes, around that.
Yes, yes.
Kwa hiyo sasa maanake ni kwamba umesema hata sio lazima awe nacho mkononi.
Sio lazima awe nazo.
Kwa wakati mmoja.
Mnaangalia nini kujua kwamba huyu kweli atakuwa na hicho kiasi cha fedha?
Aha. Sisi tunachoangalia kwanza, sasa ndo tunakuja kwenye vitu gani au vigezo gani tunavitumia ili kumuita huyu kwamba huyu amekidhi vigezo vya kuwa mwekezaji wa ndani. Kwanza atatakiwa kuandika andiko la mradi, yani biashara, yani andiko, tuseme andiko la uwekezaji wake kwa lugha nyingine, ambalo sasa tunaposema andiko sio kitu cha kutisha sana, ni kwamba mpango wake wa uwekezaji, kwamba anataka kuwekeza nini. Yani ijibu ya ule mpango wake wa biashara au wa uwekezaji ujibu maswali ya kimsingi kwamba unawekeza kwenye shughuli gani, wapi, hizo gharama za uwekezaji zitakuwa kiasi gani, utahitaji vitu gani ili uweze kufanya uwekezaji wako, utatoa ajira kiasi gani, unatarajia kupata mapato kiasi gani, yani kama makisio au makadirio.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ile taarifa ile yote ikishaandaliwa inakuwa kigezo kimojawapo kati ya ile checklist, kati ya nyaraka zinazotakiwa ili kutoa cheti cha uwekezaji. Lakini pia awe na usajili wa kampuni. Kampuni hiyo imesajiliwa pamoja na ule mwongozo wa ile katiba ya kampuni unaita Memorandum and Articles of Association, awe nayo. Lakini pia awe na ushahidi wa kuonyesha kwamba ule uwekezaji utafanyika, ushahidi wa ardhi. Sasa ushahidi wa kuwa na ardhi uko wa aina mbili.
Yeah.
Inawezekana ana hati ambayo inammilikisha ile ardhi au amekodisha, amepangisha. Kwa hiyo kama amekodi, basi kuwe na mkataba ule kwamba amekodi. Lakini pia kuwe na ushahidi kwamba ana fedha za kuweza kuanzia kutekeleza mradi wake. Sasa ule ushahidi wa kusema kwamba ana fedha, basi ni yeye mwenyewe kupitia kwenye akaunti yake. Je, huko kwenye akaunti yake kuna hela walau kidogo ya kuonyesha kwamba kweli huyu mtu anataka kukusudia kufanya mradi wa namna hii.
Na kuna wastani hapo wa kiwango labda cha kuanzia kiasi fulani.
Pale Pale ikifikia hata kama walau 25% ni sawa tu.
Yeah.
Yeah, hata kama haijafikia hiyo 25%, lakini labda wengine tayari ya ardhi alishakuwa nayo.
Yeah.
Kwa hiyo tunaithamanisha tu ifikie kwenye kiwango hicho kwamba aha, basi walau 25% ya vitu vyote muhimu vinavyohitajika anavyo. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni fedha anayo benki, au ardhi tayari, au ana vifaa, ana trekta lake na kadhalika, au kama ni mashine kwenye kiwanda kidogo ana mashine zake na kadhalika, iwepo. Lakini pia kitu kingine tunasema lazima awe na board, wanaita board resolution, ile makubaliano ya board. Kwenye kila kampuni kuna board yake. Sasa ile inawezekana ni kwamba kwenye taarifa atakayoileta ikawa muhtasari wa kikao cha wale wabia wa kwenye wa shareholders, wadau kwenye ule mradi walikaa na kukubaliana, au anaweza kawa amechukua tu taarifa kutoka kwenye muhtasari wa kikao, extract tunasema ya board resolution, nayo akaambatanisha pale pamoja na barua ya kuonyesha kwamba anaomba cheti cha uwekezaji, lakini pia na mpango wa utekelezaji wa mradi wake.
Yeah.
Sasa akishamaliza kuandaa hizo nyaraka zote, basi anaingia kwenye mfumo, kwenye platform ya TIC kwa ajili ya kuomba usajili, kwa sababu sasa hivi usajili unafanyika online kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo anaingiza pale nyaraka zake, taarifa zake. Baada hapo zile taarifa zinaonekana huku na maafisa ambao wanachakata. Wakishazichakata sasa, kwa sababu anakuwa ameshafungua akaunti yake, huyu anapoingia kwenye akaunti yake anaweza kujua kwamba mradi wangu upo kwenye hatua gani. Kwa hiyo sasa kama kila document, kila taarifa iko tayari, iko sawa sawa, iko sahihi, imeambatanishwa pale, basi ndani ya masaa 24 kama mlivyosikia, anaweza kawa tayari anakipata cheti chake. Yeah.
Kuna faida gani ya kusajiliwa kama mwekezaji wa ndani?
Ya, faida ya kusajiliwa kama mwekezaji wa ndani ni kwamba kwanza inamsaidia mwekezaji kupata vivutio vya kikodi na vivutio visivyo vya kikodi katika utekelezaji wa mradi wake.
Kivipi?
Kwa mfano tunapozungumzia vivutio vya kikodi kwamba huyu mwekezaji atakapokuwa anaagiza bidhaa za mtaji kutoka nje. Bidhaa za mtaji kimsingi ni kwamba ushuru wake wa forodha ni sifuri. Lakini kuna zile tunaita bidhaa za mtaji zisizo halisi au kwa lugha tunayotumia tunasema deemed capital goods. Yaani hizi ni bidhaa za mtaji, lakini sio kama zile bidhaa za mtaji zenyewe ambazo ushuru wake wa forodha ni sifuri. Hivi ni vifaa ambavyo mwekezaji anavihitaji kwa ajili ya uwekezaji wake, lakini sio bidhaa za mtaji.
Kwa ajili ya
Sasa serikali kwa kulitambua hilo kwamba kwa sababu hivi vifaa vinaenda kwenye mradi wa uwekezaji, basi yule mwekezaji anapewa unafuu wa kutokulipa kodi ya ushuru wa forodha kwa 75%. Kwa hizo tunaziita deemed capital goods. Kwa hiyo zinachukuliwa kama bidhaa za mtaji. Sio bidhaa za mtaji, lakini zinachukuliwa kama bidhaa za mtaji.
Lakini bidhaa za mtaji zenyewe ni 0%.
Ni sifuri. Bidhaa za mtaji zenyewe sifuri.
Unazungumzia vile vitu ambavyo vinatumika sasa kwenye mtaji wako ama kwenye kuanzisha hiyo kitu unachotaka kufanya.
Yes, labda kwa mfano mtu labda wa kiwanda au mtu mwenye shamba atahitaji kununua zile mashine ni bidhaa za mtaji, ni sifuri.
Anaanzisha kiwanda. Mashine zile ni sifuri.
Lakini akihitaji kuchukua labda kununua gari kwa ajili ya kuchukua labda mazao au pembejeo kutoa kwa sehemu moja kupeleka shambani na kadhalika. Sasa gari kama gari kwa ajili ya shughuli ile ndio tunachukua, ni sio bidhaa ya mtaji, lakini ndio tunasema kwamba tunaita deemed capital goods.
Itatumika kwa maana kuna namna itatumika kwenye
Yes.
Kuwezesha.
Kwa hiyo inafanywa hiyo iitwe bidhaa ya mtaji. Ndio tunasema inakuwa deemed kama capital goods.
Yes.
Kwa hiyo sasa ikiwa deemed, ule ushuru wa ule ambao alipaswa kulipa anasamehewa kwa 75%. Sasa hizo ni faida za kikodi, lakini pia
Kumbe hadi magari yatakayotumika kwenye mradi.
kwenye mradi, kwenye ule mradi
Na nyie mnahakikisha vipi kama kweli haya?
kama hayo nani hayo magari yanatumika, ni kwamba mwekezaji anapoleta andiko lake na akishapewa ule unafuu wa kodi, bado sisi kwetu kuna kitengo cha ufuatiliaji kuweza kujua kwamba huyu mwekezaji, kwanza tunataka kujua mradi ni kweli umetekelezwa. Ni kweli vile vitu ambavyo ameahidi, amesema kwamba kutokana na ule, unakumbuka nilizungumzia mpango wa biashara au mpango wa uwekezaji wake, vitu alivyovitaja kwenye mpango wa uwekezaji wake ni kweli vimetokea, magari au anayosema ni kweli yapo yanatumika kwa kazi hiyo.
Ndio hicho. Yapo. Kwa hiyo nyie ndo mnamclear sasa.
Sisi tuna wajibu huo. Kuna vyombo,
Akishakuwa na nani, mnampa kama cheti au mnampa kama nini?
yani kwa awamu ya kwanza ni kwamba anapewa cheti cha uwekezaji.
Clearance.
Sasa akishapewa cheti cha uwekezaji ndio kile sasa kinamwezesha yeye kuagiza hivyo vifaa kama vipatikane nchini.
Kwa sasa wale maafisa wa forodha kule ili wamruhusu kuingiza hivyo vitu kwa huo ushuru zero na hiyo punguzo la 75% kama ulivyosema, anatakiwa aonyeshe kitu gani? Cheti chenu cha kama mwekezaji ama clearance ambayo nyinyi mnakuwa mmeshamfanyia?
Ni cheti cha uwekezaji.
Okay.
Na kwenye kituo cha uwekezaji, kile kituo cha uwekezaji kuna huduma ya uwekezaji ya mahala pamoja, ile tunaita one stop center, ambayo imeweka wale maafisa
Yeah.
Ambao wanahusika.
waandamizi kutoka taasisi mbalimbali za serikali pamoja na huyo wa TRA.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba akishapata cheti cha uwekezaji atatakiwa pia kuleta orodha ya vifaa vyote anavyovihitaji kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wake. Sasa ile orodha inapitiwa na afisa wa TRA aliyoko TIC. Kwamba kwa mradi huu analeta vifaa hivi, kwa anaona kweli kuna uhitaji kwamba hivi vinafanana. Kwa hiyo sasa yeye akishapokea ndo anapeleka kwenye ofisi za TRA. Kwa hiyo baada ya mchakato wa kule ukishatoka sema okay, kwa vile vifaa ambavyo umeomba hiki na hiki, hiki unaweza kinapatikana Tanzania, wala hamna shida, hamna haja ya kuagiza kutoka nje. Lakini hivi sawa, umekubaliwa. Kwa hiyo akishapewa sasa ile ruhusa sasa yeye ndo anampa clearing agent wake. Na anaoda sasa mzigo unakuja na clear anaendelea nao.
Tugusie pia hali ya uwekezaji, hasa uwekezaji wa ndani. Kasi yake ya ukuaji na kwa sasa ikoje?
Tuambie pia kwenye kanzi data yenu mna wawekezaji wangapi mpaka sasa hivi wa ndani?
Aha, na asante. Kimsingi ni kwamba kutokana na kampeni ambazo zimekuwa zikiendelea za uhamasishaji uwekezaji wa ndani pamoja na hata hilo kongamano ambalo la wawekezaji tutakalolifanya tarehe 25, kimsingi hilo kongamano limelenga kuwavutia wawekezaji wa ndani, wale walioandikishwa tayari ambao wana cheti cha vyeti vya uwekezaji, lakini hata wale ambao hawana vyeti vya uwekezaji, lakini hata wale wafanyabiashara ambao wanapenda kuingia kwenye uwekezaji, wote wanakaribishwa. Sasa kupitia juhudi hizo na juhudi za kampeni ambazo zinaendelea mikoani, hata sasa hivi wenzetu wako kanda ya Ziwa wanaendelea na kampeni ya kuhamasisha uwekezaji wa ndani. Na kwa sababu tumeshaanza mapema hizi kampeni, zimeongeza kwa kiasi kikubwa wawekezaji ambao wamesajiliwa na kituo cha uwekezaji. Labda nikupe mfano tu. Nikupe mfano, kwa mfano katika kipindi cha kuanzia mwaka 20 23, yani labda nilinganishe vipindi viwili.
Unaweza ukaishika
Kwa mfano mwaka 2023 kuja 2024 tumeweza kuvutia uwekezaji wa ndani miradi 270. Lakini ukirudi nyuma yake mwaka 2022 2023 tuliweza kuvutia miradi 131. Kwa hiyo sasa ukirudi nyuma tena utakuta ilikuwa miradi 83. Kwa hiyo sasa unaona kwamba inaongezeka. Na hasa 2022 2023 ndio imeongezeka na mwaka huu, kwa mwaka jana kuja mwaka huu 2024 imeongezeka zaidi kutokana na ile sheria mpya, ambayo sheria mpya sasa ndio ilikuja na kupunguza kile kiwango cha chini cha uwekezaji kwa Mtanzania kutoka dola 100,000 au fedha za Kitanzania zinazolingana na dola 100,000 mpaka kufika dola 50,000. Lakini hiyo moja. Lakini pia kupitia sheria hiyo hiyo sasa imerahisisha kwa wawekezaji ambao tayari wana miradi yao ya uwekezaji ambao wanataka kufanya upanuzi wa miradi yao. Kwa sheria hiyo mpya inaruhusu kwa maana kwamba mwekezaji wa namna hiyo anapofanya upanuzi wa mradi wake basi naye anastahili kupata vivutio vya uwekezaji kama vile yule mgeni, yule anayekuja kwa mara ya kwanza kama mwekezaji. Lakini pia kupitia sheria hiyo hiyo imeruhusu miradi ile inayofanya ukarabati. Miradi ya ukarabati ni ile miradi ambayo inaweza ikawa ya sekta yoyote ile, lakini huu mradi haujatumika au haujawa kwenye operation kwa miaka mingi, labda kama kiwanda kimechakaa, kama ni hoteli imechakaa, imekuwa kama gofu. Lakini sasa mtu anapoichukua, yani mwekezaji anapoichukua na kuirudisha katika uhai wake, ndio tunaita ukarabati. Sasa miradi ya namna hiyo pia kupitia sheria mpya mwaka 2022 nayo inapewa vivutio vya uwekezaji. Sasa maboresho hayo ambayo yametokea kwenye sheria mpya mwaka 2022 pamoja na hizi kampeni zinazoendelea za kuhamasisha Watanzania tushiriki kwenye miradi ya uwekezaji zimechangia kwa kiasi kikubwa kuweza kuongeza idadi ya ushiriki wa Tanzania kwenye miradi hiyo.
Sasa na kwa hiyo inafanya sasa jumla Tanzania tuwe na wawekezaji wa ndani wangapi, na ukilinganisha pia na ile idadi ya wawekezaji wa nje?
Kwa kipindi hicho tunachozungumzia cha mwaka 2023,
Yaani ukijumlisha wote mpaka hivi sasa, ama kuna kanzidata ambayo ina
Hata kwa asilimia
kwa kipindi gani sasa? Lazima tuwe na kipindi maalum.
Yani hakuna kanzidata ambayo ina jumla inajumuisha wawekezaji wote wa ndani ambao tunao.
jumuisha,
Yani kanzidata zipo ambazo zinaonyesha wawekezaji wa ndani kwa vipindi tofauti tofauti, kwa miaka miwili, kwa miaka mitatu.
sio kwa jumla.
Unamaanisha kwamba hiyo miradi inakuwa inaisha, inaweza kawa inaisha muda wake ama inakuwaje? Yaani kwamba huyo mtu, yani uwekezaji, kuna uwekezaji ambao unakuwa na ukomo kwamba inakuwa ngumu kupata ile idadi ambayo tunasema sasa. Kwa mfano ni kama sensa, tuseme sasa hivi Watanzania tuko milioni 61.
Sawa.
Ndio hicho nachouliza kwamba
Nimekuelewa. Si unakuwa na pa kuanzia. Unaanza lini, unaishia lini? Kwa sababu ukizungumzia ushiriki wa Tanzania kwenye mradi wa uwekezaji, hapo kuanzia lini? Mwaka jana, mwaka 2000, mwaka 90, mwaka gani? Kwa hiyo lazima hiyo taarifa iandaliwe kwa kipindi hicho kwamba okay, kama unazungumzia kwamba labda tuseme kwanza kuanzia mwaka 1997 kwa sheria ilivyo ilipoanza ile nyingine, kutakuwa na taarifa yake.
Ndio.
Ukisema kuanzia mwaka 1990 tulipoanzisha kituo kile cha kwanza cha IPC, kuna data zake. Ukisema kuanzia mwaka 2022 kuna data zake. Kwa hiyo ile cut off point ndio inasaidia kuandaa taarifa ya hiyo unachozungumza. Kwa hiyo kwa taarifa nilizokuwa nazo hapa zinaonyesha tu kwa kipindi cha hizi ambazo nimekuja nazo hapa, kwa kipindi cha mwaka wa fedha hapa tulitumia mwaka wa fedha 22 23 24, 2023 21 22 mpaka kurudi nyuma 19 20. Unaona? Lakini na pia kwa kuanzia Januari kwa mwaka huu, Januari mpaka Juni. Kwa hiyo ukitaka kujua kwa mfano kutoka Januari mpaka Juni, idadi ya miradi ya Watanzania Januari mpaka Juni imefika 165. Unaona? Lakini kwa kutumia financial year, hiyo mwaka wa fedha wa mwaka jana Julai mpaka Juni ndio nilizozungumzia 270.
Ndio.
Lakini overall ni kwamba miradi ya Watanzania tunaona ikiongezeka ukilinganisha na miradi ile mingine hiyo ya wageni. Hiyo ya wageni labda ambayo kama ulivyouliza ni kwamba kwa kipindi cha mwaka 23 24 mwaka huu ilikuwa 303, wakati miradi ya ubia kati ya Watanzania na wageni 134.
Ndio.
Lakini ukirudi nyuma kwa mwaka jana Ambapo Tanzania tulikuwa na miradi 131, wageni ilikuwa 149, ya ubia ilikuwa 89.
Sasa kwa tarehe 25 mtakutanisha wawekezaji wa ndani
Kwa hiyo tarehe 25 tunatarajia kuwakutanisha wale, tunatarajia kuwakutanisha wawekezaji wale ambao wamesajiliwa na kituo cha uwekezaji pamoja na wawekezaji wengine ambao wanataka kuanzisha miradi yao ya uwekezaji na hata wafanyabiashara ambao wanataka kuingia kwenye uwekezaji ili tuweze kuzungumza nao kwa pamoja, na lengo ni kwamba kwanza tutawaeleza maendeleo ya uwekezaji nchini, lakini pia tutawaeleza maboresho mbalimbali iliyofanywa na kupitia sheria ya uwekezaji na namna gani ambavyo wao wanaweza kunufaika navyo.
wote nchini au ndio,
Na kama unavyofahamu, nimewaingiza wafanyabiashara kwa sababu wawekezaji wote ni wafanyabiashara.
Ndio.
Lakini sio wafanyabiashara wote ni wawekezaji.
Ndio.
Kwa sababu wafanyabiashara ni kwamba wananunua hapa wanapeleka hapa, lakini wawekezaji wanazalisha alafu wanauza na wananunua malighafi kwa ajili ya kutengeneza bidhaa zao. Kwa hiyo tunakusudia pia hata wafanyabiashara nao waje kusikiliza ili tuweze kuwashawishi na wao waweze kuanzisha miradi mbalimbali ya uwekezaji.
Sasa kwa ujumla ni mazingira gani ambayo mmeboresha mpaka hivi sasa? Kwa sababu kumekuwa na hoja na wasiwasi kuhusu ukiritimba kwenye ofisi za taasisi mbalimbali za umma na ikiwemo TIC, lakini sasa tunataka tuone ni mabadiliko gani ambayo mmeyafanya ambayo nyinyi mnadhani yatawavutia na kuhamasisha watu kuwekeza hapa nchini.
Asante, swali lako nzuri. Kimsingi ukiachia maboresho yaliyofanywa kupitia sheria ya uwekezaji mwaka 2022, lakini pia serikali ilichofanya ni kwamba imeongeza idadi ya watumishi wa waandamizi ambao wanafanya kazi chini ya kituo cha huduma za mali pamoja. Hii katika kituo cha huduma za mali pamoja ni kama nilivyozungumza ni kwamba kuna wale watumishi wa umma waandamizi ambao wanawakilisha taasisi zao ambazo ni muhimu katika uanzishaji wa biashara, katika uanzishaji wa mradi wa uwekezaji. Kwa hiyo sasa wale walioko pale kimsingi ni kwamba mwekezaji anapokuja anapata urahisi wa kupata huduma zote mahali pamoja. Yaani halazimiki kutoka kuzunguka nje kwenda jengo hili na jengo hili, bali akiwepo pale pale atafanya usajili wa kampuni pale, atapata leseni ya kuanzisha kama ni kiwanda pale, atasaidiwa kupata ardhi pale, atasaidiwa kupata ushauri kuhusiana na mazao ya kilimo kupitia mtaalamu wa kilimo aliyoko pale, masuala ya vibali vya kazi, hati za ukazi. Kwa hiyo hizo mpaka TANESCO, masuala ya umeme, atasaidiwa kuweza kuunganishwa mradi wake na umeme. Kwa hiyo hawa maafisa walioko hapa pamoja na wale walioongezwa wote kwa kiasi kikubwa wanasaidia sasa mwekezaji yoyote ambaye anataka kuanzisha mradi wa uwekezaji aweze kupata usaidizi. Lakini la pili ni kwamba kupitia utoaji huduma kwa njia ya mtandao, kwamba maombi ya zamani ilikuwa ni kwamba mwekezaji anapokuja kuomba cheti cha uwekezaji basi anakuwa na nyaraka zote pamoja, anakuwa na nyaraka zote hard copies ndio anakuja nazo. Kwa hiyo yale makaratasi ndio yanazunguka, yanabadilisha mkono kwa mkono, mkono kwa mkono. Sasa kule tulishatoka. Ndio maana nikasema kwamba mwanzoni kwamba mwekezaji akishaandaa zile nyaraka anazotakiwa yeye mwenyewe akiwa popote pale, akiwa Mpanda, akiwa Mbeya, akiwa popote, anaingiza kwenye mfumo wa TIC ule wa kuomba maombi. Ana upload, akishaingiza kwenye mfumo baada ya kutengeneza akaunti yake, then kule maombi yanachakatwa na baadaye anajulishwa kama maombi yake yameweza kufanikiwa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa hivyo vimekuwa vivutio kwa wawekezaji wale ambao wanakuja kusajili miradi. Lakini pia kikubwa ni kwamba kituo cha uwekezaji kwa kushirikiana sasa na hizi taasisi ambazo ziko kwenye huduma za mali pamoja, tumeunganisha mifumo yetu, tunasema system integration. Kwa maana kwamba sasa atakapoomba maombi ya cheti cha uwekezaji, taarifa atakazozileta huku, taarifa zile zile tutaweza kushare, yani zitaonekana pia na wadau wengine wa serikali wanaohusika katika kutoa vibali na leseni. Kwa hiyo sasa kama ameomba cheti cha uwekezaji alafu akaja kuomba hati ya ukaazi, kule hatodaiwa nyaraka ambazo tayari alishawasilisha. Kwa sababu kama mnavyofahamu ni kwamba mwekezaji anapoomba vibali na leseni mbalimbali, kuna zile nyaraka za msingi lazima aombwe. Kila sehemu ataomba, watataka kujua tunaomba cheti cha usajili wa kampuni, tunaomba memorandum and articles of association na vitu vya namna hiyo. Huko ataombwa, huko ataombwa. Kwa hiyo zamani sasa ilikuwa inamlazimisha mwekezaji adurufu nyaraka za kutosha. Kwa hiyo hard copy hii atawasilisha TIC kwa ajili ya cheti cha uwekezaji, hizi ataziweka uhamiaji, hizi atapeleka idara ya kazi, hizi atapeleka idara ya ardhi na kadhalika na kadhalika, hizi atapeleka TRA. Sasa halazimiki, kwa sababu akishakuwa na nyaraka moja, akishaingiza kwenye mfumo, Huku kwenye mfumo zile nyaraka zile zinaonekana na TRA, zinaonekana na watu wadau wengine wote. Kwa hiyo sasa kutokana na kuunganishwa kwa mifumo inarahisisha sasa mwekezaji anapotoa, anapoweka, anapoomba maombi yake kupitia kituo cha uwekezaji, basi anaweza kupata huduma zingine pia kwa urahisi na kwa muda mfupi zaidi.
Kwa hawa ambao wanawasilisha maombi yao na mnayachakata, mnabaini changamoto gani ambazo labda wengine zinashindwa kuwaendeleza katika mchakato huo?
Nashukuru sana tena swali lako zuri sana. Kimsingi ni kwamba kwenye uandaaji wa taarifa kuna wengine wanakuwa hawajajaza fomu vizuri. Kwa hiyo kama taarifa kama hizi fomu hazijajazwa vizuri, hizo za online, yale maombi yanagota. Kwa hiyo yakigota ina maana hayaendelei mbele. Kwa hiyo kama hayaendelei mbele, sasa wa maafisa wanaohusika inabidi sasa wampigie simu yule aliyeingiza nyaraka, wakimuelekeza kwamba sehemu fulani inatakiwa uweke taarifa hii, sehemu fulani haijakamilika, au kiambatanisho hiki ulichokiambatanisha sio sahihi. Kwa mfano ili uweze kupata cheti cha uwekezaji kama nilivyozungumza kwamba unahitaji kutoa ile ushahidi kwamba una ardhi ambayo inaweza kawa hati au mkataba wa kupanga. Sasa mtu anaweza kawa ameweka mkataba wa kupanga ambao wa mwezi mmoja, natolea mfano tu wa mwezi mmoja au miwili. Kwa hiyo atapigiwa simu ataambia, hamna uwekezaji ambao unafanyika ndani ya miezi miwili tu. Hebu rekebisha mkataba wako wa kupanga uwe na uhalisia wa mradi unaotaka kuufanya. Kwa hiyo ukishafanya marekebisho akirudisha tena, then process inaendelea. Kwa hiyo kimsingi kwamba kinachoweza kumsababishia mwekezaji asipate cheti kwa wakati ni kutokana na yeye mwenyewe kukosea katika ujazaji. Kwa hiyo sasa ile mawasiliano ndio inaweza kuchukua muda kidogo wa kuweza kuhakikisha kwamba mpaka mradi wake umekamilika.
Sasa kuelekea sasa kwenye huo mkutano, umesema kwamba utakuwa ni unakutanisha tarehe 25 ni kesho kutwa.
Kesho kutwa.
Utakuwa unakutanisha wawekezaji, lakini kuna sisi ambao pia tunatamani kuwekeza. Na maanake na sisi pia tunakaribishwa kwenye mkutano.
Muhimu. Tunawakaribisha sana.
Kwa hiyo ni jambo gani ambalo kwa kumalizia ungependa kuambia Watanzania wenye nia ya kuwekeza hapa nchini?
Ya, jambo muhimu kwanza kabisa nisisitizie na nipigie mstari, unasema au una underline. Nisisitizie kwamba huu mkutano utakaofanyika tarehe 25 utafanyika kwenye ule ukumbi wa Mwalimu Nyerere pale JNICC.
Ndio.
Ukumbi wa Mwalimu Nyerere utaanza saa Dar es Salaam.
Hapa Dar es Salaam.
Na
Kuna wengine wako Kibosho kule Uhuru hawaelewi JNICC.
sawa sawa. Kwa hiyo mkutano utaanza saa 2 asubuhi, tutaishia saa 7 ili kuwapa muda waendelee na shughuli zingine. Kwa hiyo tunawaalika Watanzania wote kama nilivyozungumza, wale waliosajiliwa na kituo cha uwekezaji, wale ambao hawajasajiliwa lakini wanataka wapo ambao ni wawekezaji wanataka kufanya uwekezaji, wale ambao wanakusudia kufanya upanuzi wa miradi yao ya uwekezaji, wale ambao wanataka kufanya ukarabati wa miradi yao ya uwekezaji, lakini pia wafanyabiashara ambao wanataka kuanzisha miradi ya uwekezaji na wawekezaji wengine tarajiwa kama nyie, wote tunawakaribisha ili waweze kuja, waweze kufahamu taratibu kwa kina, kwa sababu hapa muda uko mfupi, siwezi kuzungumza kwa undani zaidi na pia hata nyie hamwezi kuniuliza zaidi kwa sababu ya muda. Kwa hiyo ili waweze kuja wafahamu taratibu, lakini pia kupitia ule mkutano kutakuwa na fursa ya wale wawekezaji ambao tayari wameshawekeza wako kwenye maeneo tofauti tofauti, kutakuwa na fursa ya kueleza changamoto zao. Na kwa vile sasa kupitia mkutano huo pia wale maafisa waandamizi, taasisi zao, wakuu wao wa taasisi kama ikiwa BRELA, ikiwa uhamiaji na kadhalika, zile taasisi watakuja pia, na kama zile hoja zinahusu taasisi fulani au kibali fulani au leseni fulani, basi watapata majibu mwafaka kutoka kwenye taasisi husika.
Ndio.
Kwa hiyo tu ni waombe wahudhurie waje ili waweze kunufaika na mkutano huu.
Kuna mwekezaji mmoja anaitwa Hafidh Linguya anauliza kuna kiingilio?
Bure, hakuna kiingilio, bure. Swali
Wawekezaji.
Mwekezaji anataka kujua kama
zuri. Ni bure, wote wanakaribishwa.
Huyu ni mwekezaji mpya anataka kuja
Huyo aje, tunamtaka huyo aje. Tunamtaka aje huyo.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana Mnali, asante sana ndugu yangu hapo dola 50,000.
Asante.
Alafu amesema pia ukiwa na asilimia 25 au kuna vitu ambavyo vinaweza vikafanana, utashindwa kuwa
Kiwanja, shamba.
ardhi
mwekezaji hapo?
Unaweza kabisa wewe.
Utashindwa kuwa mwekezaji.
tunaweza
Na pia kuna ile unaweza ukafanya joint, mkafanya partnership,
Ya ukashirikiana, inawezekana.
kushirikiana.
mkashirikiana na kiasi ndio hicho hicho dola 50,000.
Kiasi ni hicho. Tena hapo umezungumza kitu kingine, changamoto sema ya muda tu. Sasa kwa Watanzania inawezekana kwamba wewe bado peke yako huwezi.
Peke yako au
Yeah.
Kuna fursa hiyo kituo cha uwekezaji, tunapowaita wawekezaji kutoka nje, Pia kuna fursa tunatoa ya kuwakutanisha na wawekezaji wa ndani ambao wanataka kushirikiana nao.
Na wawekezaji wengi huwa wanapenda kushirikiana
Wengi wanapenda kushirikiana na wazawa, yes. Kwa hiyo sasa pia nitoe wito pia hata pale wanaposikia kwamba Watanzania wanaposikia kwamba kuna makundi ya wawekezaji yanakuja kutoka nje, tunaposema njoni mkutane na wawekezaji wenzenu, lengo linakuwa ni hilo. Ili wawekezaji wa ndani wale walioko na wale tarajiwa wakutane na wenzao wageni, kwa sababu wageni wanaamini wakishirikiana na wenyeji basi uwekezaji wao utaweza kufanikiwa.
Yeah. Kwa sasa maana yake ni kwamba bana, tunakushukuru sana Mnali na mpaka hapo tumeshaelewana. Tunavyozungumzia mwekezaji isitafsirike kwamba kuna watu ambao wanatakiwa wao ndio wawe wawekezaji peke yao, alafu wengine hawawezi kuwa wawekezaji. Kwa hiyo wewe hapo ulipo unayenitazama unaweza kuwa mwekezaji. Kama unaona nguvu zako hazitoshi za kupata hiyo dola 50,000 mnaweza mkajikusanya. Na mwisho ni watu wangapi wanaweza kujikusanya?
Kulikuwa hata kuanzia wawili na kuendelea mbele.
Unaweza
Hamna idadi
kulingana na usajili wa kampuni watakavyoisajili.
Kabisa kabisa.
Yes. Hata zaidi ya wawili inawezekana.
Basi ni jambo ambalo kila mtu anaweza akafanya. Kila mtu anaweza kuwa mwekezaji. Na tulikuwa hapa na mkuu wa hamasa. Huyu ndiye anahamasisha uwekezaji kutoka kituo cha uwekezaji nchini TIC. Tumekuwa na mazungumzo hapa ya kina, hasa zile taratibu ambazo zinatakiwa kufuatwa ili kuwekeza hapa nchini. Lakini kubwa zaidi ni kesho kutwa tarehe 25 kutakuwa na mkutano wa wawekezaji wote na wale ambao wanatamani kuwa wawekezaji kwenye kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere JNICC hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza ukafika pale ukapata maelezo zaidi, lakini pia tovuti ya TIC iko wazi na ina taarifa nyingi tu za kutosha ya vitu ambavyo unatakiwa kufuata pale ambapo unataka kusajiliwa kama mwekezaji na kuanza shughuli za kuwekeza. Tunakamilisha hivyo na tutarejea muda mfupi ujao.